Konde Gang yako freshi kusema ukweli.
Mm.
Unajua nikwambie kitu, unajua mashabiki ni watu ambao kwanza wanatakiwa tuwaheshimu kwanza, kwa sababu wao wana haki ya kuzungumza chochote ambacho wao wana feel, ambavyo kuna vingine wanavizungumza ni vya ukweli, kuna vingine wanavizungumza havina ukweli kwa sababu hawavijui na vijua mimi muhusika.
Mm.
Mm.
Vitu vingine tunakuwa tunajua wenyewe nyuma ya pazia. Kwa hiyo hayo maswala sio ya ukweli, kwa sababu kwanza kila msanii wa Konde Gang anaingiza riski kiupande wake.
Sio kweli.
Kuna digital platforms ambazo zinaingia kila mwisho wa mwezi, umeona?
Mm.
Unaingiza hela.
Yani naweza kusema ni kama mshahara wangu
Ma YouTube hayo nini?
Ndio.
ambao kila mwezi zinaingia kwenye akaunti yangu, umeona?
Mm.
Kuna shows tunafanya, umeona? Kwa hiyo hata kama bosi yale bata vipi, mi siwezi kukosa hela ya kula kwa sababu naingiza kipato changu.
Mm.
Mm.
Na lengo ama dhumuni la mimi kuwa Konde Gang sio kuomba pesa ya bosi.
Mm.
Lengo na dhumuni ya mimi kuwa Konde Gang ni kutumia pesa yangu, kutafuta kupata riziki ili na mimi nitumie pesa yangu na familia yangu, na iko kimkataba.
Na si iko kimkataba.
Kwa hiyo wengine wanaweza kujua tu tunafanya fanya kazi tu, lakini hatufanyi fanyi kazi, tunafanya kazi
Yaani naweza kujua mnafanya fanya tu, kumbe nyinyi mnafanya kazi.
lakini sisi tunafanya kazi kwenye misingi, umeona?
Basi sawa, tumekuelewa.
Basi watu bana wana maneno sana mjini hapa.
Hilo
Sasa ni kawaida, unajua mashabiki hao,
watu waongo sana. Wanaweka maneno.
Wanaweka wewe weka maneno yetu.
yani mashabiki kwa mashabiki
Sisi weka maneno yetu ni positive.
Sisi maneno positive.
Positive.
ni kitu cha kawaida.
Yeah, of course.
Unajua lazima akili yako ujitune kwamba ukiwa kama msanii ukubali kupokea mabaya na mazuri.
Lakini na ukumbuke kwamba kitu kimoja kile ni kwamba yani kama unaonekana lazima utasema kwa mabaya na mazuri.
Lakini huo mkataba
Yani lazima ujiandae kisaikolojia.
Ya kabisa, lazima ujiandae kwenye kisaikolojia.
Lazima ujiandae.
Kwa hiyo
La kama unafanya kazi ya jamii yoyote ile, kubali tu.
kuna mwingine atanisema mimi vibaya,
Huyu atakusifia
hata nikikasirika takiwa yani nijue kwamba yule ni shabiki, mwache, yeye ana nafasi yake, mwache.
na ndio anakufanya wewe unakuwa pale juu.
Mimi sitaki kabisa kumuingilia shabiki kabisa, sitaki kabisa.
mwache aseme anavyo.
Mwache aseme anachotaka yeye.
Sawa, mkataba wenu vipi na wewe? Sio ule usiku ukisema mimi nataka kuondoka wa mama milioni 800 ndo kuzimia.
Amna pale Konde Gang nafikiri ni sehemu ambayo msanii ukiwa unataka kuondoka uko free tu.
Kwa hiyo wewe tu kwa wakati wako na
Yaani uko free, wewe mwenyewe tu ukijisikia.
Lakini kwa ukijisikia, lakini kwa mujibu wa mkataba.
Lakini kuna ya kwa mujibu wa mkataba.
kuna taratibu za Okay, anyways.
Kuna taratibu.